Kibao. Ni mchambuzi wa masuala ya siasa na uchumi, lakini pia ni msomi kwenye nchi hii. Niko hapa mbele yenu kutoa ufafanuzi wa mambo machache ambayo kimsingi yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia yanazusha taharuki mbalimbali. Kwa hapa kutoa ufafanuzi wa hayo mambo, lakini pia kutoa taharuki kwa baadhi ya wananchi, kama sio wananchi wote wa nchi yetu. Siku mbili tatu nyuma, nadhani wengi ambao mnafuatilia kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na taharuki kutokana na taarifa ya mbunge Mpina na shutuma mbalimbali kwa waziri wa kilimo Mheshimiwa Bashe. Sasa kinachoendelea hakina afya kwa nchi yetu. Kwa maana mimi kama mchambuzi wa masuala ya kisiasa na uchumi na msomi, nimeona kuna tija ya kuja mbele za watu na kuzungumzia baadhi ya vitu. Kwanza mimi nipende kumpongeza sana Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hatua alizozichukua baada ya ile taarifa. Kumekuwa na minong'ono mingi sana na hata sisi wa Tanzania tumekuwa tunajiuliza. Mheshimiwa Mpina aliombwa ushahidi bungeni, lakini hakuleta. Tulibaki na maswali wa Tanzania baada ya kuona ule ushahidi, baada ya kupelekwa bungeni ule ushahidi ukapelekwa uraiani. Sasa sisi kama Watanzania tulitegemea Mheshimiwa Mpina apeleke ule ushahidi bungeni na si kuleta huku uraiani. Kwa maana kwamba sisi tulikuwa tujui nia ya Mpina ni nini. Nia ya Mpina ilikuwa ni kuleta taharuki kwenye jamii, ama ndo alikuwa anahisi anaweza akapata majibu sahihi kutokea bungeni au majibu kutokea kwa serikali. Kiukweli sisi kama Watanzania tulipatwa na mshangao sana na mshtuko. Tulitegemea yeye asubiri kwa sababu alishaambiwa atapewa majibu na nani? Na bunge. Lakini yeye hakutaka kusubiri. Kwa tulijiuliza sana kama Watanzania, nia yake hasa ilikuwa ni nini? Nia yake ni kupata majibu au kuzusha taharuki kwa wananchi? Kikawaida hata sisi katika nyumba zetu tunazoziongoza, naamini baba anaposema kwamba nitakupa majibu ya kitu fulani, wewe ukatoka nje na kuanza kuzungumzia yale mambo, ni kumvunjia heshima babako. Kwa hiyo kipekee niseme Mheshimiwa Mpina alitakiwa asubiri kile ambacho ameambiwa na bunge kifanyiwe kazi. Lakini pia swala la Mheshimiwa Mpina kutoka nje ya bunge na kuomba ushahidi, hiyo ilikuwa ni kama shinikizo kwa spika wa bunge. Hali hiyo sio nzuri na imezusha taharuki sana, kwa sababu majibu yalikuwa yanatakiwa yatolewe na bunge na sio kuleta vitu uraiani. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndo tunasema sisi wananchi au Watanzania tuje tuvitolee ufafanuzi. Inakuwa haina afya kwa nchi yetu. Sisi tunavyoona viongozi wanatakiwa waelewane kwamba maelekezo ni haya, anatakiwa mtu ayafuate. Lakini mtu anapotoka na kugeuza yale maelekezo kupata public figure kwa watu wengine na kuwa sio vizuri. Spika bunge nimpongeze sana kwa sababu kwanza ameonyesha ukomavu. Ameonyesha ukomavu kwa nini? Spika bunge hakushindwa kumchukulia hatua Mheshimiwa Mpina, lakini yeye akaamua kumpeleka Mheshimiwa Mpina kwenye vyombo husika vinavyohusiana na nidhamu kwenye bunge. Ndugu wanahabari, amempeleka kwenye chombo kingine ambacho kiko huru kufanya maamuzi na kumhoji. Kwa hiyo mimi niamini na naamini spika wa bunge ni mtu ambaye ametumia busara sana. Kama asingetumia busara, angeamua kufanya maamuzi kwa jazba, basi saizi tungekuwa tunarudi kule nyuma bungeni kuwa na mambo ya vurugu vurugu. Kama unakumbuka, Kipindi cha nyuma, ndugu wanahabari, mabunge yaliyopita, maspika bunge waliopita wengi walikuwa wanakuchukulia hatua bila kuvunja kanuni na taratibu za bunge. Lakini busara na subra ya spika wa bunge ndo leo tunaona mpaka sasa hivi bado tuna utulivu kwenye swala zima la nchi yetu. Lakini kile alichofanya Mheshimiwa Mpina ni taharuki. Ndugu wanahabari, mimi na imani sana, na imani na kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge kwamba itaenda kutenda haki kwa kile ambacho kimetokea. Kwa maana Mheshimiwa Mpina atapewa fursa ya kusikilizwa hoja zake na Watanzania kujua hatima ya ushahidi wake, kwamba je, alichokuwa anakiongea Mheshimiwa Mpina kina ukweli ama alitaka tu kuzusha taharuki kwa wananchi. Ndugu wanahabari, na imani kamati itaangalia lengo kuu la Mheshimiwa Mpina ilikuwa ni nini. Kama Mheshimiwa Mpina hakuwa na lengo zuri na ushahidi wake hautakuwa sawa sawa, mimi na imani kile chombo kitaenda kutoa adhabu, kwa sababu yale au mambo aliyofanya ni ya taharuki, ni ya fujo kwenye nchi yetu. Lakini spika ametumia busara na hekima kumpeleka kwenye kamati zile za nidhamu za bunge. Kwa hiyo nadhani na imani zile kamati zinaenda kutenda haki kwa Mheshimiwa Mpina. Cha muhimu yeye ni kuhakikisha anapeleka ushahidi ambao unatakiwa na ile kamati. Ndugu wanahabari, naomba niseme ifuatayo. Haya mambo ya kisheria si mambo ya kuwachukulia kimihemko au na jazba. Tunajua bunge ni chombo huru na kuna miongozo kwenye bunge. Sawa sawa. Ili zichukuliwe hatua kwenye bunge, tunatakiwa tupitie pande zote mbili. Kwa maana hivyo ushahidi, kitu kinachozungumzwa, bunge halichukui maneno ya sehemu moja. Sehemu zote mbili tunazipitia kwamba hapa alichozungumza kina usahihi au hakina usahihi. Na kama nilivyosema, sisi wengine ni wachambuzi wa masuala ya kisiasa na uchumi na pia ni wasomi. Tumepata fursa hii ya kuchambua na tungepata fursa pia ya kutoa maoni. Ni kama hivi mnavyoona tunatoa maoni yetu kwamba kuna moja mbili tatu na sisi tunazungumza, sababu nchi ni yetu sote. Sasa kitu kingine kilichonishangaza kwa Bwana Mpina, baada ya kupewa maelekezo na bunge kwamba majibu yatatoka humu, yeye ametia mpira kwa pani, ametoka nje, anaenda kupeleka vitu mtaani. Sasa sijui anataka huruma wananchi, anataka majibu au anataka nini? Unajua, ukijiuliza dhumuni la hoja yake baada ya kutoka nje ya bunge ni nini, hupati. Anasema tu kuna nani za ufisadi, kuna ishara za ufisadi. Mimi ukiniuliza leo swala la ufisadi kwa waziri wa kilimo Mheshimiwa Bashe, mimi nakataa. Sioni sababu ya ufisadi. Hata sioni mahala ambapo Mheshimiwa Bashe ametengeneza mazingira ya ufisadi.